Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel.
Naam, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni time nyingine ndani ya Top Level Tz chama la wana, ukiwa na mimi Ngovi Zidoni mnyama mkali, nikiwa natilika kama hivi kwenye mic za Top Level Tz. Kitu kikubwa ukumbuke, wiki moja nyuma iliyopita maneno mengi sana yalisemekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwanamuziki kutoka katika record label ya WCB Wasafi Rayvanny Vanny Boy Chuma Chui ameondoka katika lebo hiyo. Watu wengi sana kuweza kuzungumzia, kila mmoja kwa namna yake, mwingine akiongea hivi, mwingine akiongea vile, na maneno mengi sana ambayo yalisambaa sana. Lakini kitu ambacho watu wengine walikuja kuamini kama itakuwa ni kweli hivi ni baada ya yeye mwenyewe Rayvanny kufuta picha zote na video zote ambazo aliziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi sana kuamini kama itakuwa ni kweli hivi, Rayvanny atakuwa ameondoka katika record label hiyo. Lakini ni kwamba siku ya leo Rayvanny ameweza kuposti clip ya tangazo ambalo linahusu media hapo hapo Wasafi. Ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram tangazo fulani ambao kama ukumbuke Wasafi sasa hivi wana kampeni fulani ya kutangaza shindano lao la Teleza na Teza Jingo. Sasa Rayvanny amepiga jingo fulani hivi ya kama dakika moja ambayo inahusu mchongo mzima wa issue nzima ambavyo vile inakwenda ya tangazo ya hiyo issue ya Teleza na Teza. Ni kwamba mpaka Rayvanny kuposti video hii inamaanisha bado Rayvanny yuko Wasafi na bado yuko ndani ya Wasafi na anafanya kazi ndani ya Wasafi, kwa sababu ukiangalia ile jingo ilivyokuwa inahusu mambo ambayo yanaenda Wasafi, lakini pia katika ile jingo pia kuna nembo ya WCB Wasafi. Ni jingo ambayo ameiposti kipande kimoja kifupi sana, lakini kinaonekana kwa muda mchache sana, watu wengi sana wameview kwa muda mrefu, kwa faster sana. Yani ni watu wengi sana wameiview, wameitazama, lakini ni jingo tu ya dakika moja. Kwa hiyo inaonyesha watu walikuwa attention sana na Rayvanny baada ya kusemekana na skendo nyingi sana kuwa ametoka WCB Wasafi. Kwa hiyo watu walikuwa attention kuona Rayvanny anakuja na kitu gani, na pia baada ya tukio lile la kufuta picha ambazo zilikuwa kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu pia walikuwa na attention kuona Rayvanny kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake, na ndio maana alivyoposti tangazo pia watu wengi sana wamekimbilia katika akaunti yake ya YouTube kwenda kutazama ni kitu gani ambacho Rayvanny amekiposti, wengine wakijua kuwa ni nyimbo mpya, ama wengine wakijua labda kuna kitu gani ambacho Rayvanny amekuja nacho, kwa sababu ya maneno ambayo yalisemekana hapa kati kwamba hayupo tena katika record label ya WCB. Ni maneno ambayo yanasemekana, lakini Rayvanny kwa kitu hichi ambacho amekifanya ni kwamba hakuna ukweli wowote kama Rayvanny ameondoka ndani ya WCB Wasafi, na ndio maana pia amekuja na kitu hichi ambacho ni tangazo, lakini pia kina nembo za Wasafi. Kwa hiyo Rayvanny Vanny Boy bado yuko ndani ya WCB Wasafi na watu wategemee mangoma makali sana, kwa sababu siku ya juzi kitu ambacho pia kili happen sana ni baada ya kufuta picha zote katika ukurasa wake wa Instagram, akaja akaposti picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha kama mtu fulani yuko kwenye moto mkali sana. Kwa hiyo kama kuna kitu fulani ambacho Rayvanny anakiandaa na watu wengi sana wakisisia kama kuna collab mpya ambayo inakuja kati ya Vanny Boy na Diamond Platnumz, watu wanajua kwamba wanapokutana Simba Diamond Platnumz na Vanny Boy huwa inatokea collab moja kali sana, ama inatokea kitu ambacho kinaenda kusumbua Afrika nzima. Sasa hii ni baadhi ya vitu ambavyo nimekuandalia nikuletea mfuatiliaji wa Top Level Tz baada ya posti ambayo ameiposti Rayvanny Vanny Boy katika ukurasa wake wa YouTube sasa hivi, ikiwa ni tangazo ambayo inaonekana ikionyesha gari na yeye mwenyewe akiwa ameimba maneno fulani hivi, yani teleza na teleza na teza lakini ni jingo tu. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukaingia kwenye nani ukaenda kuicheki kisha ukarudi hapa ndani ya Top Level Tz chama la wana, ukaacha comment yako wewe kwa upande wako umeionaje hiyo? Eh bwana, ili mradi uweze kupata habari zetu kila wakati, bonyeza alama ya subscribe kisha tulia kama sekunde kadhaa, kisha bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tutakuwa tukizitoa kwa wakati zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngove Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV.
Usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.